Wakizungumza baada ya kumalizika kwa mafunzo ya namna kutayarisha katiba kwa wakazi wa Shehia ya Sharifu Musa, ikiwa ni shamra shamra ya kutimia miaka 24 ya kuanzishwa kituo cha huduma za sheria Zanzibar, wakazi hao wamesema elimu hiyo walioipata wataweza kudai haki zao katika vyombo vya sheria. Wamesema wananchi wengi wamekuwa wakikata tamaa kufuatilia haki zao kutokana na kutoelewa sheria na hivyo kusababisha madai yao kuishia mitaani.
Changamoto ni nyingi za sheria kwa sababu karibu Wazanzibari 70% na sheria hatufahamu, ima kwa kukosa elimu au kwa kukosa kuzifuatilia sheria kikawaida. Kwa hiyo ndio maana mimi nimefika hapa kwa ajili nahitaji kutambua sheria. Kwa hizi ndio changamoto ambazo katika sheria yetu ni kwamba watu wengi hawajui sheria.
Lakini leo ni baada ya kusikiliza mawili matatu ambayo nilipata pale, nilifaidika kiukubwa kuhusiana na habari ya sheria, hususan katika kupata haki zangu, katika kutetea haki zangu katika jamii. Kwa hiyo nilipata kujua uwazi, yani nilipata kujua namna jinsi sheria zinavyopingishwa, jinsi watu wanavyotenda vitendo ambavyo vinavyokwenda kinyume na sheria.
Lakini kama mitaani ndo kama hivyo watu wanalalamika, hawana hadi hawajui hii taarifa ya sheria iko vipi au mtu ajitetee vipi. Kwa hiyo ninachoomba mimi wapange, yani kwa mwezi wao wanaelezea kila mwisho wa mwezi kwenye TV kuna kipindi cha sheria, au kila wiki kuna kipindi cha sheria ambacho leo utazungumzia fungu hili, kesho utazungumzia fungu hili. Watu wengine wanakuwa hawajui, lakini wangu akijua kuna kipindi kama hichi anafuatilia kwa wepesi.
Mkurugenzi mtendaji wa kituo cha huduma za sheria Zanzibar, Bibi Harusi Miraji Mpatani, amesema wakati umefika kwa wananchi kupata elimu ya sheria ili waweze kujisaidia akipata matatizo.
Tunajua kwamba ni wachache ambao wana nguvu za kusimama mahakamani wenyewe. Kwa hivyo tunatamani kwamba tupate wananchi ambao watakuwa na matatizo. Hatuombei watu wapate matatizo, lakini ikiwa mtu amepata matatizo aweze kusimama mahakamani na kujitetea na kuweza kupata haki yake.
Mada mbili ya utawala bora na namna ya sheria inavyotungwa na mratibu wa mafunzo Alhaji Hassan. Nikiripoti kutoka Shehia ya Sharifu Musa, ni mimi Mtumwa Saidi wa ZBC.